Tumekutana hapa kama tunavyofahamu, tulikuwa na kampeni za ugombea uraisi, wa bunge na madiwani ndani ya Tanzania, na tumeona kwa siku takriban 60 jinsi gani kampeni zilivyokwenda. Sisi kama wafanyabiashara na wanawake ndani ya Tanzania na jiji letu la Arusha kwa ujumla, tulivutiwa kwa ukaribu, ukarimu, vile vile na umaridadi uliofanywa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya. Tulivutiwa sana. Kwa hiyo tumeona na sisi tutumie fursa hii kwanza kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wake mkubwa wa kufanya kampeni ndani ya siku 60 akiwa shupavu, ngangari, mahiri, na amewaeleza Watanzania nia yake haswa ndani ya miaka yake 5 inayokuja, na tumeona ndani ya miaka yake 4.5 jinsi gani alivyoweza kutuhudumia Watanzania. Wafanyabiashara wenzangu ni mashahidi, tumeona tunaweza kufanya shughuli zetu bila wanasema shida yoyote. Kwa hiyo tumeona na sisi tutumie fursa hii kumtia joto, kumtakia uchaguzi mwema siku ya kesho. Tunafahamu zile siku 60 ameenda milima na mabonde, ametembea Tanzania nzima, amewaeleza Watanzania agenda aliyoibeba kwa ajili ya Watanzania. Mama Samia, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, mgombea ambaye umeshakuwa rais ndani ya miaka 4.5 unakwenda kumalizia awamu yako ya pili, tunakupongeza sana. Hongera kwa kuonyesha ujasiri mkubwa, hongera kwa umahiri wako mkubwa, na tunakutakia afya njema, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kufika siku ya kesho, ufanye kweli, wanasema Waswahili, uweze kutiki, ili na sisi tuungane na wewe tutiki, tuweze kusubiri matokeo. Tunakusubiri tena kwa awamu nyingine tena.
Wanawake oye!
Oye!
Mama Samia Mama Samia
Mitano tena, mitano tena.
Mimi kama mwanamke mjasiriamali, mfanyabiashara, niko hapa na nataka kumtia moyo mwanamke mwenzetu. Kwanza sisi kwenye upande wa taasisi ya utalii wanawake tumepata fursa nyingi sana tangu mama ameshikilia nchi mpaka leo hii. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana mama anaenda kuyafanya kwenye utalii. Kwa hiyo niko hapa kumtia mama moyo na kuambia wanawake wenzangu, wanawake kwa wanaume, kesho ni siku ambayo tunatakiwa tutoke asubuhi kwenda kumpigia kura mama. Ni kitu kimoja tu, kesho ni kula tu. Ndio maana tumeambiwa tupumzike, tukapige kula, tuhamasishe vijana wetu watoke wakapige kula, kwa sababu sisi tunategemea mambo makubwa sana mama anaenda kuleta kwenye nchi yetu. Kwa wanawake tuamke, kitu kimoja ni kula. Mungu atusaidie, twende mbele kwa jina la Yesu.
Ila kikubwa tu tulichokutana hapa wafanyabiashara, sisi tunasema tumekuja kumuunga mama mkono na pia tumekuja kuwahamasisha wanawake wenzetu. Sisi jiji la Arusha au mkoa wa Arusha tunasema tupo shwari, tumejiandaa vizuri kwa uchaguzi, na pia msisikilize maneno ya kuambiwa wala nini wala nini, hamna cha maandamano, hamna nini, mambo ni shwari. Mjitokeze kwa wingi, tumpitishe mama ili aweze kumalizia yale ambayo ameyaacha na kutuletea mengine mengi zaidi. Wakina mama, sisi ni kioo cha jamii. Mama ndio kila kitu katika familia. Hivyo wakina mama, sisi tuna waume zetu, tuna watoto wetu waliofikisha miaka 18, tuna majirani zetu, marafiki wote tuhamasishane kesho. Jambo ni moja tu, kura. Yaani tunajua hatuna wasiwasi na mama.
Letu ni moja tu, kumuingiza madarakani kwa kishindo kikubwa, kwa kura za heshima, na tunaamini katika mikoa yetu yote 27 Arusha tutaongoza. Kama tunavyoongoza kwa jina la A, basi ndivyo hivyo tutavyoongoza kwa kura za kishindo. Kina mama oye! Tunasema eti wanaume kwa mkoa wa Arusha hawapendi uongozi wa wanawake. La hasha. Malezi ambayo wanawake tuliokuwa nayo ndio matunda ambayo tunaona Daktari Samia Suluhu Hassan anayaleta katika jamii yetu hii. Kwa hiyo tuwaambie wanaume watuheshimu, watuelewe na watuamini kuwa Tunaweza uongozi kupitia jemedali wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tunaona haya aliyoyafanya makubwa. Baada ya kusema hayo, naomba nisiongee mengi. Tunawashukuru sana kwa kuja, lakini tunawapongeza. Tusisahau kwa pamoja, aliyopo ndani ya familia yako kumwamsha asubuhi na mapema aende kupiga kura. Anayekuzunguka katika jamii yako kumwamsha asubuhi na mapema aende kupiga kura. Rafiki, mama, jirani, wote hao tunawahitaji asubuhi na mapema. Lakini mnapoenda kuwafukuza waende kupiga kura, muwaambie amani ya nchi bado tunayo, ulinzi unafanya kazi, hasa kwa mkoa wetu wa Arusha. Tunaye mkuu wa mkoa jemedali akiongoza na wakuu wa wilaya wote ndani ya mkoa wetu huu wa Arusha. Wasipate hofu, tuna amani ya kutosha, tuna ulinzi wa kutosha kupitia serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, tuwashukuruni sana na Mungu awabariki sana, tuwatakie uchaguzi mwema. Oktoba kesho tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Naitwa Kusmaya Mrema, mke wa mbunge wenu mstaafu Arusha mjini. Naombeni wa mama, kesho asubuhi ni siku ya kura ya kwanza kwa nani?
Kutiki. Dr. Samia Suluhu Hassan,
Kura ya pili
mbunge Makonda, yes.
wa CCM, jamani, msije mkasahau wa CCM.
Oh, yes.
Na kura ya tatu,
Diwani wa CCM.
basi mimi yangu ni hayo tu.